Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa hisani na tayari kile kilichopatikana basi kitaweza kugawanywa kwenye mfumo ambao utaweza kuwasaidia wale wote ambao wanahitajika kupata msaada ambao kama walivyolenga kwenye zoezi lao lililenga kutoa msaada kwa wasiojiweza, wenye mahitaji maalum na kadhalika. Pengine Kibwana Shomari, kwanza habari yako kwa mara nyingine.
Salamu.
Bwana, zoezi kwanza limefanikiwa kwa kiasi gani kwa namna ambavyo mlilipangilia na pengine limeenda kama ambavyo mlipanga?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatukutegemea kama itakuwa hivi, watu watapokea wito walivyojaa kama vile ulivyoona uwanjani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wakazi wote wa Morogoro, Tanzania kiujumla kwa kupokea hili swala na kujitokeza kwa wingi. Tunashukuru sana. Hatukutegemea kama watajaa kiasi kile.
Naam, na pengine kwa namna ambavyo mliliandaa jambo hili, pengine mnaona maboresho haswa yafanyike kwenye engo ipi kuhakikisha kwamba linakuwa linazidi kuwa bora kama ambavyo ulitangulia kusema kwamba litakuwa na mwendelezo?
Kwanza kabisa tutajitahidi uwanja uliokuwa bora na mzuri, afu pia kwenye jambo la usalama, kila mtu awe salama na mali yake, awe salama kuangalia mpira na kuenjoy burudani na kutoa hela yake kwa sababu ya kusaidia wasiojiweza.
Licha ya kuwa na nia ya kufanya hisani kwa maana ya kuchangisha kile ambacho mmekusudia, lakini ushindani ulikuwepo ndani ya dakika 90. Pengine ushindi mlioupata wa goli 3-0 kwa mchezaji mwenzio timu ya Dick Job, mliwazidi wapi haswa?
Hamna, yeye timu yake kaokota okota, mimi timu yangu nzuri. Mwambieni ajifunze msimu ujao anifunge.
Ulikuwa na watu.
Mimi nilikuwa na watu na nilimwambia mimi kwetu Morogoro mimi nina watu, na kweli nimemuonyesha kwamba mimi nina watu, yeye mkimbizi kaja Morogoro.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna namna ambavyo uliweza kumbiti, labda uliweza kumshinda kwenye maandalizi labda, au ni wapi haswa?
Hapana, hapana, mimi nimevunja benki, nimeleta wachezaji ambao wana hadhi.
Ndiyo.
Yesu umemuona wachezaji wake kaokota okota sijui wapi. Mimi nimeleta wachezaji wana hadhi. Mchezaji kapiga mbili peke yake. Nimevunja benki mjomba kumleta.
Tulitegemea kuona Wafupi Media ikiwepo yote, nkani hatujamuona.
Yaani Wafupi Media kakosekana kidogo, alikuwa na dharura, kanipigia simu nikamwambia hamna shida, next time utakuwepo.
Naam, kwa sasa upo kwenye maandalizi ama kwenye likizo kujiandaa kuelekea msimu unaofuata. Unatumikia klabu ya wananchi Young Africans, una lipi ambalo unaweza kuwaeleza hivi sasa? Wana matumaini makubwa kutoka kwa mchezaji wao kipenzi.
Hamna, tunaomba tu waendelee kutupa support vijana wao. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Upo tayari kwa michuano ya kimataifa?
Nipo tayari kama mchezaji na nitajiandaa kusaidia timu yangu kila ninapopata nafasi.
Naam, timu yako imeweza kutoa mchezaji bora kwa maana ya MVP Yannick Bangala. Pengine neno lako kwenda kwa mchezaji bora wa msimu uliomalizika ni lipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru yeye kwa kuwa mchezaji bora wa ligi. Pia naamini ushirikiano wetu ndio umeweza kumpa mchezaji bora. Mwenyezi Mungu amsaidie na msimu ujao inshallah aendelee kufanya zaidi ya vile, kusaidia timu pia kutoka mchezaji bora kama alivyofanya sasa hivi.
Naam, pengine uwanja wa mazoezi, wewe ni mmoja kati ya wachezaji umeishi karibu zaidi na Yannick Bangala, ni mchezaji wa namna gani?
Ni mcheshi, mhamasishaji, afu ni kama kiongozi. Yeah.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie maandalizi mema.
Haya, asante sana.
Shukrani.